Kama wewe ni mtu ambaye ukipata usingizi unakoroma usiku, basi kuwa makini. Kama utakuwa umelala na mtu na umepata usingizi and then umekoroma, kuna uwezekano wa mtu kufanya maamuzi yoyote, kwa sababu huwa ni kero. Hii imetokea huko nchini Marekani, ambapo mwanamume mmoja wa Philadelphia nchini Marekani amehukumiwa kifungo cha kwenda jela baada ya kukiri kosa la kumuua bila kukusudia jirani yake, kufuatia mzozo ambao mamlaka zinasema ulikuwa ni kuhusu kukoroma kwa sauti kubwa. Christopher Case mwenye umri wa miaka 56 anayeonekana kwenye picha amehukumiwa wiki iliyopita kwenda jela kwa miezi 23 baada ya kukiri shitaka hilo la kuua bila kukusudia na kumiliki silaha aliyoitumia katika uhalifu huo. Imeelezwa kuwa Case alisababisha kifo cha Robert Wallace mwenye umri wa miaka 62 ambaye nyumba zao zilikuwa zimeshikana na kutenganishwa na ukuta mmoja ambao ukaribu huo ulisababisha kukoroma kwa Robert kusikika hadi kwa jirani yake huyo. Wallace alipatikana umbali wa futi 50 kutoka kwenye nyumba yake akiwa na jeraha la kuchomwa kisu wakati polisi walipofika nyumbani hapo. Mimi ni Voice of Siraji, ciao.